Maisha yamezidi kuwa magumu kwa wananchi wa Kenya, bei za bidhaa muhimu zikiendelea kupanda kila kukicha, vitabu vikiwa vimepanda bei, nauli ya usafiri ikiwa imeongezeka, na vile vile mzigo wa maisha sasa unawagharimu wengi zaidi. Katika sekta ya elimu, wazazi na walezi wanalazimika kuchimba mifukoni zaidi kufuatia hali hii inawatumbukiza wengi katika wakati mgumu wa kifedha.
Kuna changamoto sisi kama wazazi tunapitia nyakati hizi, maana vitu vimebadilika, vitu vimepanda, bei nauli za watoto kurudi shuleni zimepanda. Sababu ni kwamba ni msimu wa sherehe ya watoto kurudi shuleni, wakati wa watoto kurudi shuleni. Sasa bei sio kama za kawaida, safari ni ile ile, lakini bei zimeshoot. Sasa kama mzazi unafinyika, maana ndio tumetoka tu kwa holiday, alafu kuna vitu natakana kununua, vitu vya watoto pia, sare za shule zimepanda bei, vitabu vimepanda bei kuliko vile wakati mwingine ule wa kawaida.
Kutokana na hali hiyo, wadau wa usafiri barabarani wametakiwa kuonyesha huruma kwa wananchi kwa kuwapunguzia nauli, hasa kwa wanaotegemea usafiri wa umma kila siku.
Wenye magari pia ningeomba wawe watulivu, pia ni wazazi kama sisi, na wakati huu wazingatie afya ya mtu ni muhimu kuliko biashara. Manake wengi sasa hata magari mabovu, biashara ikinoga, huwa tu wanaweka magari barabarani. Mtu mwingine pia anahesabu zile ruti ameenda. Sasa hata mtu amechoka hajapumzika, ana lazima tena apangiwe ruti nyingine aende. Hizo ndio husababisha maisha kupotea mengi, maana uchovu wa mwili na uchovu wa magari hayapati muda wa kuenda kwa service. Mtu pia na wale wanaopeleka kama madereva hawapati muda wa kupumzika. Sasa pia kama hapo wangetusaidia ni wazazi kama sisi, licha ya kwamba biashara huwa inanoga upande wao, lakini maisha ya binadamu ni muhimu.
Wakati huo huo, serikali imeombwa kuingilia kati haraka na kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti bei za bidhaa na huduma muhimu za maisha. Nia na madhumuni ikiwa ni kupunguza gharama za maisha na kurejesha nafuu kwa wananchi.
Hii usafiri imekuwa ghali sana kwa sasa, kwa maana tunaona kama juzi nime travel kutoka Kitale hadi hapa, unaona ni 4000. Kwa mwananchi hiyo ni bei ghali sana, na kama serikali tunaomba iangalie maneno ya mafuta, at least hii tuseme hii fare irudi chini kidogo.
Swali ni je, nafuu itapatikana lini? Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni wako Abdurrahman Alui.